Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tunaendelea na mlango wa al-qisma kuhusu kugawa. Sasa tumefikia pale anasema aqsamul qisma, vigao vya kule kugawa. Aqsamul qismati thalathatun, vigawanyo vya qisma kwa kule kugawa viko aina tatu. Kuna ifrazun na ta'dilun wa raddun. Alafu kila kimoja atakieleza. Ifrazun, mali hii katika ardhi, shamba au nyumba, kila mmoja anajulikana fungu lake lipo, lakini hakijulikani ni kipi, si ndio? Lakini ikipatikana ifraz, ifraz maana kupambanua. Nyumba hii ghorofa ya kwanza ishapambanuliwa kwamba ya fulani, ndio ifraz, ishajulikana sasa. Ghorofa ya kwanza nyumba yenye ghorofa tatu ya fulani, ghorofa ya pili ya fulani, ghorofa ya tatu ya fulani, chini mlango wa duka ya fulani, ndio ifraz, eh? Au shamba, shamba lile lina pande nne, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, na kiwango kadhaa cha ukubwa wake, eka kipande mita. Kishagaiwa tu upande fulani wa mashariki, kutoka mashariki hatua kadhaa au mita kadhaa au eka kadhaa ni ya fulani, basi ishajulikana hii imepatikana ifrazi, sasa ishapambanuliwa, hii ni haki ya fulani. Lakini yote kila mmoja ilipokuwa haijafanya ifrazi, inajulikana kwamba ni shamba lililoshirika na watu fulani, lakini kila mmoja hajulikani, lakini inajulikana kila mmoja ana kitu chake ndani pale. Tupo, eh? Sasa ya kwanza ifrazun, akatia nini taliki ndefu ndani chini. Kwanza tutapita hizo matni na kisha tukiona kuna haja kuingia ndani ya taaliki tutaingia taaliki. Zina urefu na zina ugumu kiasi fulani, tunaweza tukazieleza, lakini tutatazama na wakati ulivyo kwanza. Sasa akasema basi aqsamul qisma thalatha, ipo katika vigawanyo vitatu. Ifrazun, ifraz maana kama kutenga, kupambanua, kutenga hii ni sehemu ya fulani. Wa ta'dilun, ta'dil kulinganisha shamba kubwa, huku kuna kisima na huku kuna kisima, unaweza ukagawa. Watu wawili wameshirikiana, ni shamba imejigawa pande kubwa, kisima kiko mashariki, kisima kiko na magharibi. Ukitaka kuigawa, taadili inalinganisha, huyu anacho kisima na huyu anacho kisima, hakuna tabu, kigawa inakwenda vizuri. Huku kuna mitende, huku kuna mitende, huku mitende 50 na huku 50, taka kuigawa inagawika, ndio taadili inalingana, kulinganisha sababu haina tabu. Tupo, eh? Waraddun, na kuna radd, na zote zatazieleza. Radd mfano ardhi kubwa hii, lakini upande mmoja tu kuna mitende, upande wa pili hakuna mitende. Au upande mmoja kuna kisima, upande mwingine hamna kisima, na unataka kuigawa, na kisima kile usema ukigawa hakigawiki, utakigawa vipi? Mfano ukigawa ukienda upande mmoja huko huwezi kuigawa. Namna kilipokaa kile kisima si sehemu ambayo haiwezekani, huwezi kugawa. Au upande mmoja kuna miti tu mitende, upande wa pili kuna mitende nini, hakuna mitende, haiwezekani, inakuwa kuna radi. Upande mmoja nachukua ardhi hamna mitende, upande mwingine kuna mitende, namna hiyo basi. Na kila mmoja hii ataieleza Sheikh inshallah. Sasa anasema fal awwal, ya kwanza ile ifrazun, sawa, ni ma ni namba istawat fihi al-ansibao, yamelingana ndani mafungu, suratan makiki dhahiri kama ilivyo, wa qimatan kwa kima, kamithli kama kitu cha mfano.
Afahamu? Anasema ya kwanza, fal awwal, ya kwanza ma ni kile sehemu ambayo istawat fi, imelingana ndani yake al-insibau, mafungu, suratan, makikidhahiri kama ilivyo, wa qimatan, na kwa qima. Kienda huku kuna miti mitende, huku kuna mitende. Ukitia kima, kima huku sawa na kima cha huku, thamani maana yake. Kamithli, kama kitu chenye mfano. Akasema namba 3, muttafaqin nao, yani kitu kimewafikiana katika sampuli, min hububin, kutokana na chembe chembe, wa dahani, na mafuta. Huku bwana kuna mahindi na huku kuna mahindi pia, huku kuna mitende na huku kuna mitende, huku kuna mizabibu na kuna mizabibu, wa dahani na mafuta basi, kama mafuta wa dahani. Wa minhu, na katika hiyo na hiyo pia naqdu makhshush, pesa zile makhshush ambayo haiko pesa safi kabisa. Ama idha ikhtalafa an-naw, ama ikikhtalifiana ile sampuli, fayajibu, basi itakuwa wajibu katika kule kugawa, haithu la ridha, kwa namna ambayo watu hawaridhiani, qismata kulli naw'in wahdahu, kugawa kila kitu sampuli yake peke yake. Mfano huku kuna mitende, huku mwingine na mzabibu. Ukisema bwana, kitazama ile mitende na mizabibu, kapiga mahesabu, wakikubaliana, mimi nitachukua upande mwenye mitende, tutafanya na mahesabu yetu, na mimi mwingine sasa mimi nitachukua upande mwenye mizabibu. Akiridhana kuna tabu. Sasa ikiwa hakuna ridhaa, nini pafanywe? Kule kwenye mitende kule pande moja itapigwa hesabu, igawe mitende, kila moja ipe fungu lake katika mitende, na tukija huko kwenye mizabibu itafanywa hesabu mizabibu, kila moja apate fungu lake ndani ya mizabibu. Tuko pamoja jamani? Na akasema ama idha ikhtalafa an-naw, nau zikitalifiana, fayajibu, itakuwa ni wajibu, maana shamba moja lakini upande mmoja kuna mitende, upande mwingine kuna mizabibu. Alafu fayajibu haithu la ridha, itakuwa ni wajibu kwa namna ambayo iko hawajaridhiana. Mfahamu eh? Bwana hapa pagoiki hivi. Upande mmoja kuna mitende, upande mmoja mizabibu. Sema inawezekana mtu mmoja achukue mizabibu mwingine mitende. Sasa nini kitakachofanyika hapo? Ndio anasema fayajibu, itakuwa ni wajibu haithu la ridha, kwa namna ambayo hakuna ridha, hawajaridhiana. Qismata kulli naw'in wahdahu, kila kismu kigawe peke yake. Mitende igaiwe peke yake, kila mmoja apate kitu katika tende, na mizabibu igaiwe tena peke yake, kila mmoja apate kitu katika mizabibu. Wenye taaliki utakuwa kishika watakuwa wamefahamu vizuri. Nafikiri tumefahamiana eh? Haya. Akapiga kama hivyo, qima kamithli wa ardhi mushtabiyati, na ardhi yenye kufanana, al-ajzai. Ajzai maana yake nusu kwa nusu, robo kwa robo, ndio ajzai eh. Namba 4 nasema wadar pia muttafiqati al-abniya, wadari muttafiqati al-abniya, nyumba ambayo imeafikiana ile yale majengo yake, biankana fi janbi bijanibi minha baitun wa sufa wa fi janibi al-akhar kadhalika, nyumba imeafikiana iwe. Mfano nyumba hii hapa mbele yetu hii nyumba hii imejengwa sijui 52 sijui 54, lakini ina nidhamu nzuri kweli kweli hii nyumba. Hii nyumba hii ndio kwa mbele yetu. Ukipanda chini hapa sasa hivi, si unaona kuna flat chini huku na huku, kila flat ina vyumba viwili, choo, jiko. Mfano tu ukipanda hivyo hivyo, vyumba viwili, choo, jiko na sitting room, na hivyo hivyo juu. Kwa hivyo wakitaka kugawana kama hivi, ndio mfano waliotaja Sheikh, inakuwa haina tabu. Anasema wadari muttafiqatil abniya, na nyumba na nataliki, nyumba ambayo imefikiana ile majengo, bi an kana fi janibi minha baytun wa sufa. Mfano tukasema kama upande mmoja kuna chumba imeitwa bait, maana yake mahali mabiti, pahala pa kulala ndio inaitwa bait eh. Chumba kinaitwa bait kwa sababu ni pahala pa kulala, sawa eh? Sasa upande mmoja kuna chumba wa sufa. Sufa ni naweza kusema seble au ule ukumbi wa mwanzo, kama shamba uelezo pale mwanzo pale, naweza kusema seble pale mwanzo nyumbani, kama pale uelezo pale nyumba ile barazani pale nje, mtu nyumbani kwake mwanzo akuita pale kwenye nyumba kama za nje huko kwenye chukwani, ambayo mtu kufungua mlango geti, alafu unakuta pahala kapanga viti kama jengia ndani ya nyumba yake, unaweza kusema ile sufa ile, sawa eh? Sasa huku kuna bait, kuna chumba na sufa.
Wa fil janib al-akhar, na upande wa pili pia kadhalika hivyo hivyo kuna bait na sufa. Sawa. Wal ursatu kadhalika wal arasa, arsa kama ukumbi nafikiri kwa kusudia, wal arsa ukumbi, tankasimu ambayo inagawanyika, basi utagawa. Hapa inawezekana kugawa, haina tabu. Tumefahamiana eh? Atagawa. Hii ndio hiyo ifrazi, kwamba kila mmoja katengewa kitu chake, imejulikana haki yake kaipata, hii ni haki ya fulani ishajulikana, na hii haki ya fulani. Mwanzo kijulikana tu hawa wana haki yao kila mmoja huko. Lakini baada ya kufanya ifrazi imejulikana hii ni haki ya fulani na hii ndio haki ya fulani, ndio maana ifrazi. Tupo. Wasani katika vile viganyo vitatu, ya pili ma udilat fihi al-ansiba, ni ile ambayo yamefanywa sawa ndani ya kugawanya huko, katika kitu imefanywa nini al-ansiba, mafungu imefanywa sawa bilqima, kwa kutoa qima, walam yahtaj lirad shay'in akhar, wala hapakuwa nahitajia, hapakuhitajia kurudisha kitu kwa mwingine. Mfano anapiga ka ardhin, kama ardhi takhtalifu qimatu ajzaiha, ardhi ile inakhtalifiana kima cha mafungu yake yalikuwa ndani ya sehemu yake katika ile ardhi. Kuna ardhi pahala ardhi kubwa, sehemu nyingine ardhi ile inaotesha miti kwa uzuri sana. Kuna sehemu nyingine na mawe tu au kichanga, hapakubali miti kuota. Mfano sasa haitolingana ile sehemu ambayo inaotesha vitu kwa uzuri na hii nyingine ikawa sawa sawa tu, akigawana mtu ile inaotesha vitu akachukua yeye pande lile na ili pande nyingine huku wakagawana nusu binusu, pengine nusu katika ile nusu imele ilikuwa nzuri yenye kuotesha, alafu na baadhi nyingine sio nzuri, alafu yule mwingine nusu yake hakuna chochote, ile inaotesha kwa uzuri, imo hiyo ambayo ilikuwa sio nzuri, ardhi nzuri, ndio itakuwa ugawaji sawa? Haivi sawa. Vipi wafanye sasa? Ndio anasema ya pili, anasema ya pili hii wathani ya pili ma udilat, ambayo imefanywa sawa fi ndani yake sehemu kama hiyo, al-insiba mafungu bilqima, kwa kutoa qima, yani kutoa thamani, sawa bilqima, kutoa thamani. Walam yahtaji liradi shay'in akhar, wala hapajahitajia kurudishwa kitu kwa ule mwingine. Ka ardhin, kama ardhi takhtalifu qimatu ajzaiha, inakhtalifiana ile sehemu qima ya vifungu vyake katika ardhi kama ile, linahwi quwwati mbatin wa qurbi ma'in, pengine ndani ya sehemu moja katika ile ardhi kuna otesha miti kwa uzuri sana, au kuna maji karibu, kuna mto unapita pale ndani, au kuna chemchem. Sehemu nyingine hakuna kitu kama hicho. Au yakhtalifu, kuna ikhtalifiana ma fi alimo ndani yake, kabustani, kama kuna bustani, baadhi ya bustani ile nakhlun, kuna mtende, wa baadhi na baadhi yake inabun, kuna mizabibu. Fa idha kanat lithnaini nisfaini, fa idha kanat lithnaini nisfaini wa qimatu thuluthuha almustamil ala ma dhukira ka qimati thuluthayi alkhaliyaini an dhalika juila thuluthu saman wa thuluthani saman wa uqri'a. Sasa sema fa idha kanat lithnaini, ikiwa ardhi kama hiyo sasa kwa watu wawili, hii ardhi iliyotajwa hapa, hii ardhi ndani yake kuna nini? Mna bustani ndani. Ndani ya bustani ile baadhi yake mna mitende, baadhi yake kuna nini? Kuna mizabibu. Sasa ikiwa hii ina watu wawili, na alafu akasema wa qimatu thuluthi almustamil ala ma dhukira ka qimati thuluthaihi alkhaliyaini, ndani ya ardhi ile mna bustani ndani. Bustani ile haikuchukua shamba lote, ardhi yote, tufahamu eh? Bustani ile haikuchukua shamba lote, imo tu ndani ya jumla ile shamba mna bustani ndani. Bustani ile ndani yake mna mitende, baadhi yake mna mizabibu. Tumefahamiana? Alafu akasema wa qimatu thuluthiha, na kima chake ikawa ni thuluth almustamil ala ma dhukira ka qimati thuluthiha, na kima chake ile ardhi iliyokuwa na bustani yenye mitende na mizabibu, kima chake kama ni thuluthu cha ile ardhi yote. Sawa eh? Kama thuluthu, kama ni one third ya shamba yote ile. Ala ma dhukira ka qimati thuluthaiha alkhaliyain an dhalika, na kwa yale yaliyokusanya kutokana na yaliyomo ndani ya bustani ile Ni kama mfano wa kima ya thuluthu mbili ya ile ardhi isiyokuwa na ile bustani yenye mitende na mizabibu. Mfano tuseme hii ardhi kama ina eka 30, mfano tu tupate tufahamiane kwa karibu, ina eka 30, ndani ya eka 10 ndio iko ile bustani iliyokuwa na mitende na mizabibu. Tupo? Sasa ile sehemu nyingine yote iliyokuwa haina ile mitende na mizabibu ni thuluthu mbili. Lakini ukiichukua hii thuluthu moja iliyokuwa na mitende, kima chake sawa sawa na ile thuluthu mbili. Hii thuluthu moja iliyokuwa na mitende, hii bustani iliyokuwa thuluthu moja ambayo ndani yake mna mitende na mizabibu, hii kima chake thamani yake sawa sawa na ile thuluthu mbili ile ardhi iliyobakia iliyokuwa tupu haina mitende na mizabibu. Sawa? Hapo inaweza kagaiwa. Kwa sababu nini? Itakuwa imekwenda ndio uadilifu sasa. Kasema hivyo, tumefahamiana eh? Ishafanya hivyo alafu wa ukria na ikawa pamepigwa kura. Sio ishafanya hivyo mtu anasema tu ilikuwa mambo yake moja, basi mimi nitachukua hii yenye bustani. Ipigwe na kura alafu achague mtu. Na kura ziko namna nyingi tu. Mnaweza mkampa mtu tu basi. Eh bana tuko watu wawili hapo. Haya, tunakupa majina yetu hapa. Toa karatasi moja tu. Karatasi hiyo kiitoa sema tu hii karatasi ndio mwenye hii bustani ndio kuna mitende na mizabibu. Basi usina haja kusema maneno mengine. Tumekubaliana sisi wawili, yule bwana aseme maneno haya. Tosha kura hiyo, sawa? Yule anachukua karatasi. Eh bwana, mwenye jina la karatasi wewe ndio mwenye hii sehemu ya thuluthu moja hii ardhi ambayo ina mitende na mizabibu. Basi kifunguliwa nani? Abedi. Basi Abedi atachukua. Unafahamu eh? Pale tena kuna Mansuri, Mansuri atakuwa yeye na haya achukue ile ardhi iliyokuwa tupu haina kitu. Haya. Ina vifungu vingi ndani kwenye taaliki, nikivitaja vitakuwa ni kutatizana na hata ambao watakuwa nao wanasikiliza wengine mbona kutazama wataona mambo marefu kuliko ile. Haya, ala kulli hal, na ni vizuri kwa anayefuatilia darasa kuzijua hizi taaliki na maana yake, si kwamba nini. Basi leo mimi hizi na ziko nyingine mbele kwa ndefu ndefu pia nitakwenda nitaziacha. Inataka kituo mtu umekaa mnatazama mmefahamu hapa mnakwenda mpaka mnazimaliza. Haya basi, walam yahtaji ya pili ndio hiyo amesema, wasani ya pili ma udilat fihi al-ansiba, ile ambayo imewekwa sawa mafungu, unafahamu, imelinganishwa bilqima, lakini kwa qima, kutoa qima. Walam yahtaji ila shay'in akhar, wala hapajahitajia kurudishwa kitu kwa ule mwingine. Ka ardhin, kama ardhi, takhtalifu qimatu ajzaiha, ina ikhtalifiana kima cha ajzai ya sehemu zake. Na mfano ndio huo tulotoa, kama ardhi kubwa, ndani ardhi ile kama thuluthu moja ndani yake mna bustani na mitende na mizabibu, na zile thuluthu mbili hazina mitende na mizabibu. Lakini ukichukua hii iliyokuwa na thuluthu moja hii ukiitia kima sawa sawa na ile thuluthu mbili ambayo haina bustani na mitende na mizabibu. Mfano imekwenda sawa katika ugawaji kama huo. Sasa alafu patapigwa kura, nani atachukua ile kwa ile bustani, nani atachukua ile ardhi iliyokuwa tupu? Sawa. Alafu wakasema wathalithu, ya tatu, mahtija fihi liradishain akhar, ambaye imehitajia ndani yake katika ugai huko kurudishwa kitu kingine. Anasema ka ardhin, kama ardhi, fi ahadi janibiha bi'run au shajarun la yumkinu qismatuhu, kama ardhi katika pande zake mbili ardhi ile ukitaka kuigawa, upande mmoja kutapatikana kuna kisima, upande mwingine hakuna kisima, au upande mmoja kuna mti, upande wa pili hamna mti. Ha, utaigawa vipi ardhi kama hii? La yumkinu qismatu, haimkiniki kugawa. Nasema wathalith, ya tatu, mahtija fi liradi shay'in akhar, inahitajia kurudisha kitu akhar, kumrudishia mtu mwingine upande wa pili. Ka ardhin, kama ardhi, fi ahadi janibiha, moja katika pande mbili zile, walaysa fil akhari ma yuqabilu, wala kuna upande wa pili ambao utakuwa mukabili wa kitu kama hicho. Kama huko kuna kisima tu, upande wa pili pia kuna kisima. Hakuna kisima, kisima kiko upande mmoja tu. Kama kuna mti upande wa pili hakuna mti, alau labda utakabiliana mti huu na mti uliokuwa upande mmoja kipo kitu, upande wa pili hakuna kitu. Sawa eh? Au shajaru, au kuna mti, au binau, au kuna jengo, la yumkinu qismatuhu, haimkiniki kugawa.
Fayaruddu akhidhuhu bilqisma allati akhrajatha alqura qista qimatihi. Fayaruddu, atarudisha, akhidhuhu, yule aliochukua ule upande ambao kuna kitu, kuna kisima, kuna mti au kuna jengo, sawa. Atarudisha nini? Bilqismati, atarudisha kwa kile kisma, kigao kile, allati ambacho akhrajatha bilqura, kimetoka kwa kura, yeye ndio maana akakichukua. Atarudisha nini? Qista qimatihi, qist nusu ya kima kitu kama kile kisima hichi kimechumbuliwa kwa gharama ya milioni 2, sawa. Atatoa milioni 1 atampa. Tufahamiana eh? Atapiga mfano ndani humo, atapiga mfano huo umetoa mimi tu. Fa in kanat alfan, nasikia mambo hayo. Ikiwa kisima au ule mti una gharama au ile nyumba ina gharama ya 1000 mathalan, walahu nisfu, atakuwa na yeye nusu. Radda 500, atarudisha 500, si ina gharama 1000 ile, yeye atachukua nusu. Naam, kwa hiyo anasema fa in kanat alfan, ikiwa kile kitu kilichokuwa upande mmoja kule kina kima maana thamani ya 1000, walahu nisfu, yake itakuwa ni nusu. Wa radda 500, atarudisha 500, atarudisha 500, atampa jamaa ule upande wa pili alikuwa hana kitu atampa 500. Itakuwa sasa kama kisima au nyumba ule mti ndio utakuwa wake peke yake, na ardhi imegawa nusu binusu. Tufahamiana eh? Waqad taqaddamat al-isharatu ila annahu la ijbara fi hadha an-naw. Sasa hii ikija hii hakuna kutendeshana nguvu hii kwamba lazima mtu mmoja akubali. Wamekubaliana hivyo sawa, hawajakubaliana hakuna kutendeshana nguvu. Lianna fihi tamlikan, kwa sababu ndani yake kuna kumilikisha, lima, kwa kitu ambacho la sharika fi, hakuna shirika ndani yake. Fakana ka ghairi almushtarak, imekuwa hicho kitu kama sio cha ya ushirika. Hii ndio walivyopanga wenyewe sheria. Yeah, hakuna sio ijibari hiyo. Na hakuna ijibari, maana hii mpango utakopangwa hivi sio ijibari. Hii kwamba imetoka, kasema maana kwamba atachukua yule ambaye imetoka kwake kura baada ya kugaiwa. Maana ardhi hii kuna nyumba upande mmoja, upande pili mna kitu, au kuna mti upande pili kuna mti, au nyumba kisima upande pili mna kisima. Imepigwa kura, wameridhiana vile, na kwamba hapana ijibari hii kwamba baada ya kutoka ile kura jamaa kishachukua. Sasa ilipokuwa kapata ndio upande ule ambao una kitu hicho, anaambiwa kile kitu kimebwa thamani yake ni kiasi kadhaa, nusu yake atoe ampe huyu. Kwa hivyo hapa yatumike ijibari, ni mambo yanapita kwa ridhaa tokea mwanzo. Tumefahamiana eh? Mambo yanapita kwa ridhaa tokea mwanzo. Huu mlango umeishia hapa, na mbele yetu kuna mlango wa ashahada, ushahidi. Inshallah taala tutaangalia hii sherehe ya hii qisma. Ikinikunjukia kama itakuwa ina wepesi na kuelezwa na kueleweka bila matatizo yote, nitakuja kuirudia sherehe yake. Kiona kwamba kuna mafundo mafundo vile vile, itakuwa tatu kufahamishana, itakuwa tena watu bado tumo katika kuzongana, nitaiwacha. Tutaingia katika babu shahada inshallah taala. Wallahu wa rasuluhu alam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.